21. Wenyewe wametumika vizuri katika jana na pia wanajua umuhimu wa mechi hii. Tunajua kama ni dari na kila mtu anafahamu hiyo. Sasa tunaamini kama kila mtu atafanya kazi yake gisi anapasha.
Kocha, mnaelekea kule Tunisia lakini pia.
Kutokufurahishwa na matokeo ni vitu vya kawaida, na pia hiyo kwa kila shabiki ni kitu chenye unapaswa kusikia, na sisi tunajua kama tulikuwa tunacheza juu tufunge mechi ya kwanza, lakini mimi sioni haja ya kupanic hata kidogo. Tungali bila bila, advantage iko kwa kila mtu. Na ukifuatilia mchezo wa masiku utaona kama watu wengi wanafungia nje kuliko nyumbani juu mtu anakuja kucheza nyumbani kwako anacheza watu 10 mbele ya 18, watu 11 wanaziwia, inakuwa ngumu. Lakini tukifika kwake na yeye atafunguka, na sisi tutacheza. Sasa tunaamini kama chances za kuqualify ziko, na tunajua kama tunaweza kucheza na timu ngumu kwenye atmosphere, kwenye stadium ngumu, lakini tuna imani kama tuna technical, tactical na experience yenye inahitajika kwa kusema tuvuke hiyo hatua.
Mwalimu, kikosi cha Yanga kinaundwa na wachezaji wazuri, benchi la ufundi zuri. Kunakuwa kuna swali la kwamba nashindwa wapi kimataifa?
Siwezi sema kama kila mwaka jana ilikuwa na reason ya kwayo, huyu mwaka kunaweza kuwa pia na reason ya kutokushiriki klabu bingwa. Hicho ni kitu chenye mtu anapaswa kuassess, na pia na sisi wote tunapaswa kujiassess, lakini hatujakata tamaa, tungali na chance ya kuqualify na tunaamini kama hayo maswali yote tutayajiuliza tukimaliza mechi ya Ijumaa tano wiki ijayo kule Tunisia.
Mwalimu, sababu vilabu vingi vya
Nikizani katika hata unajilinda unapaswa kuattack pia. Hakuna mtu mwenye alishaga cheza dakika 90 anasema mimi acha nijilinde nitoke bila bila wala nisifungwe goli. Hauwezi kujilinda dakika 90 ase usifungwe. Sasa kwa hiyo nadhani best way ya kujilinda vizuri ni kuattack, unatia doubt kwa kichwa cha mwenzako, na yeye pia anaona kama huko timu yenye imekuja kumshambulia, na yeye pia atakamata tahadhari za kujilinda pia. Asante sana.